Bana, siku ya leo moja kati ya story kubwa ambayo imekuwapo mtandaoni sana ni kuhusiana na viewers wa Harmonize katika nyimbo ambayo ameimba na mtu mzima Awilo Longomba. Kushuka viewers wake ama watazamaji walioweza kuitizama kwanza kupungua kutoka 900,000 kushuka chini hadi 700,000, 500,000 hivyo. Sasa kila mtu amekuwa akiwatuhumu WCB ama Wasafi kuwa hao ndio wanaofanya hujuma hizo. Sasa kitu ambacho nadhani inawezekana haukifahamu na leo natamani sana ukifahamu, na nitakujuza kuhusiana na nini ambacho kinatokea mpaka viewers wa mtu kupitia platform ya YouTube zinaweza kupungua ama kushuka. Kwanza kabisa katika maisha yako toka umeufahamu mtandao wa YouTube, naomba nikujuze tu kwamba hakuna mtu mwenye uwezo wa kuhack viewers za YouTube. Kwa mfano kama sisi Bongo Star tuna wenzetu ambao kuna watu kama wakina Simulizi na Sauti, kuna watu kama wakina Millard Ayo, Planta Media, Bongo 5 na wengine wengi ambao wapo katika hii platform ya YouTube ambao wanafanya kazi, wanaweka videos hivyo. Sasa hujawahi kujiuliza kwa nini sisi hatulalamikiani kwamba nimeposti video viewers wameshuka, nimeposti video viewers wanapungua pasipokuwa na mwelekeo maalum? Anyway, sasa nadhani hili ndilo jambo pekee ambalo siku ya leo limenifanya niweze kukutana na wewe hapa tuweze kutizama nini hasa kinachozungumzwa na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wakidai kwamba timu ya Wasafi ama WCB ndio ambao wanafanya hizi hujuma za kuweza kumshusha Harmonize katika nafasi yake ya muziki, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake ya kuweza kufanikiwa. Anyway, na hicho kitu nadhani watu wengi ambao ni mashabiki wa Harmonize wamekizungumza baada ya Sallam SK, meneja wa Diamond Platnumz, aliweza kuposti moja kati ya video ambayo location yake ilikuwa inaonyesha yupo makao makuu ya mtandao wa YouTube. Watu wengi wanasema labda inawezekana kwa sababu hawa watu wawili ni kama paka na panya, hawapatani siku zote na wameshazoeana wenyewe, wanaitana mara Sallam SK akamuita Harmonize panya, hivyo maneno mengi mengi sana. Sasa mashabiki wa Bongo Flava na mashabiki wa Konde Gang wakadai kwamba inawezekana kwa asilimia kubwa watu ambao wanafanya hivyo ni Wasafi, ni watu kutokea timu ya WCB. Anyway, nadhani tukirudi nyuma kidogo nakumbuka kwamba Ibra alishawahi kulalamika kwamba akaunti yake imekuwa blocked, haikuwepo kwa muda hewani, lakini sababu zilitolewa kwamba kuna baadhi ya watu waliweza kuclaim copyright fake ambayo ilikuwa sio sahihi. Kwa hiyo akaunti ya Ibra ilifungwa kwa muda, lakini wao Konde Gang waliweza kuandika barua na kudai kwamba mbona akaunti ya Ibra imefungwa pasipokuwa na kosa lolote. YouTube wenyewe walipitia, hatimaye wakairuhusu kwamba anyway, tumejiridhisha huyu mtu anakosa, hajaiba kitu cha mtu, akaunti ikaweza kuwa free tena. Sasa yaliyotokea kwenye video ya Harmonize, labda ni watu wenye mapenzi mema ama wapinzani wake waliamua kuplay kwa muda mrefu ngoma ya Harmonize ama ile video ya Harmonize, hatimaye ikapata viewers wengi kwa mpigo, alafu baadaye wakashangaa ni kwa nini viewers wameweza kushushwa. Sio kwa Zuchu, sio kwa Rayvanny, sio kwa nani, kwa nini kwa mtu mzima Harmonize? Hiyo ndio sababu kubwa ambayo watu wengi wamezungumza maneno mengi sana. Watu wengi wamekuja juu na kusema kwamba itakuwa ni timu ya Wasafi ambao wanakifanya hicho kitu. Sasa watu wengi wanaofahamu habari hizi za mtandao wanafahamu kwamba hakuna mtu yoyote yule mwenye uwezo wa kuzishusha viewers za mtu fulani. Kwa mfano eti mimi niamue leo nizishushe viewers katika video za Millard Ayo, kwa hiyo itakuwa ni kitu kigumu sana, kitu ambacho sio rahisi na hakiwezekani. Sasa issue iliyopo ambayo wengi hatufahamu ni kwamba algorithm ya YouTube huwa inafanya kazi kuondoa viewers ambao ni feki kwenye video ya mtu husika na kuacha viewers ambao ni viewers halisi. Sasa nikizungumzia viewers feki, lakini mfano mzuri ni hii video ya Harmonize. Kuna muda iliweza kufikisha viewers 900,000. Sasa YouTube wao wakazifyeka viewers feki ambazo almost zilikuwa ni kama 200,000. Video ikarudi nyuma kwa kupata viewers 700,000. Baada ya muda tu watu wakashangaa sana, imekuwaje jamaa alifikisha viewers 900,000 baadaye zikarudi chini hadi kufika viewers 700,000. Sasa watu wengi wakaweza kuwashutumu kwamba inawezekana WCB wanafanya mambo yao huko hewani. Anyway, baada ya siku moja tu mshikaji akapiga viewers milioni 3 na hakuna mtu mwingine ambaye aliweza kuongea tena. Na narudia tena kwamba hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kuhaki viewers za YouTube kupitia akaunti ya mtu mwingine. Kinachoweza kupunguza ni mapenzi ama hujuma. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kawa anaitizama mara nyingi kwa kuipenda video ya Harmonize, viewers watahesabika ni wengi sana, viewers watahesabika kwamba kila wakati wanaongezeka pale ambapo anaitizama kwa mapenzi yake. Sasa kwa mtu mwingine anaweza kawa anatizama anakata, anafungua anakata, anafungua anakata, anafungua anakata kwa ajili ya kuweza kumhujumu tu, viewers wasome wengi lakini baadaye waweze kuteremka. Sasa mfano mzuri ni kwa mfano mimi nimeweka video yangu YouTube, halafu niwapange labda wanachuo kwamba oe wanangu, labda sisi tupo F5. Ule muda ambao na upload video yangu wote kwa pamoja waingie YouTube na kila mmoja aiplay kama mara 50 hivi. Hapo kwa hesabu ya chapchapu nitakuwa nimepata viewers kama 100,000 ama 200,000 hivi kwa lisaa hilo. Sasa algorithm ya YouTube ikianza kufanya kazi yake, kwanza wale viewers fake wote zitawashusha, na pia video itafanya kama kimbunga cha jopo, yani video itaishiwa nguvu. Baadaye viewers wengine ambao sio wa ukweli watasepa, ambao watabaki ni viewers ambao ni real ama viewers ambao ni viewers sahihi. Na hii yote itanifanya nishtuke na kuwaza kwamba inawezekana kuna mtu ambaye ananifanyia hujuma kwa sababu sina elimu na sifahamu nini ambacho kinaendelea katika mtandao wa YouTube. Ila kama umefahamu hii kitu leo, inawezekana utaingia katika video ya Diamond Platnumz na utatizama mara nyingi nyingi. Ukifungua mara moja utaitizama hadi mwisho, utaiacha. La sivyo unaweza ukaidownload ili kuweza kupunguza hizi lawama na hujuma kwa msanii. Viewers anawapata wengi kwa muda mchache, hatimaye wale viewers fake wote wanakuja wanatolewa na mtandao wa YouTube. Kwa hiyo inawezekana kuna baadhi ya watu wanatizama kwa mapenzi yao, wamependa nyimbo ya Diamond, wamependa nyimbo ya Harmonize, lakini baadaye hizo viewers zinakuja zinatolewa kwa sababu ni viewers fake. Viewers ambayo inahesabika ni ile viewers ya kwanza ambayo utabonyeza itasoma moja, Kevin ama Jennifer ama GMC ama Jimmy ameweza kuview kwa mara ya kwanza, seva yako ndio itahesabika kwa mara ya kwanza tu. Kwa hiyo ukiview mara ya pili, hiyo seva ya mara ya pili hautaweza kuhesabiwa. Sasa hiyo nadhani ndio sintofahamu kubwa ambayo wengi tumeumiza vichwa sana kujua kwamba Harmonize ameweza kufanyiwa hujuma. Anyway, hii ni Bongo Star, kila siku tunakuwa tunakupa story mbalimbali kama hizi, lakini cha msingi ni wewe kuungana nasi kila siku. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Hii inaitwa Bongo Star. Mimi ni rafiki yako ninakuaga nakwambia bye bye. Mungu awe nawe katika mwezi huu mtukufu. We love you.